Shalom, shalom, karibu tena kwenye Revival Room, chumba cha uamsho. Leo nataka tuangalie dalili zinazoonyesha kwamba tunahitaji uamsho. Ni dalili zipi ambazo ukiziona ndani ya kanisa, ndani ya maisha yako binafsi, ndani ya ndoa yako, na unajua kabisa kwamba hapa kwa kweli kuna hatua natakiwa niichukue na ninahitaji kuamka tena. Dalili ambazo zinatuonyesha kwamba tunahitaji uamsho. Nitakuonyesha dalili 12 ambazo zinaonyesha kwamba tunahitaji uamsho. Dalili ya kwanza ambayo utaiona pale ambapo unajua kwamba hapo ili ujue kwamba tunahitaji uamsho ni pale unapoona njaa, kiu na hamu ya mambo ya Mungu imepotea. Unapoona hali kama hii, pale umepoteza njaa, umepoteza hamu na umepoteza kiu kwenye mambo ya Mungu, ujue kwamba hii ni hali ya hatari ambayo inakuambia dada amka, mama amka, baba amka, kuna kitu kinaendelea kwenye maisha yako ambacho lazima utafute kushughulika nacho. Mfano rahisi nikupe, unapokuwa ni mgonjwa, kama umeshawahi kupitia hali ya ugonjwa au unafahamu mtu ameshawahi kuwa mgonjwa, dalili ambayo utaiona kwa mara nyingi sana kwa mgonjwa, mgonjwa ana tabia ya kupoteza hamu ya kula. Hata kama kuna chakula alikuwa anakipenda, kuna hamu ya kula huwa inapotea kwa huyu mgonjwa. Sasa hiyo ni ukweli hata kwenye kiroho pia. Mara nyingi sana mtu anapopitia kwenye hali fulani ya changamoto za kiroho ama kushuka kwenye eneo lake la kiroho, kitu ambacho tunakiona mara nyingi sana ni kupoteza hamu ya mambo ya Mungu. Ukiona dalili hii, oh mama nikutie moyo kwamba amka, kaka nikutie moyo amka, baba nikutie moyo amka. Unapoona hali kama hii, unapoteza ile hamu ya mambo ya kimungu. Wewe ni mtu ambaye ulijali ibada, wewe ni mtu ambaye ulipenda maombi, wewe ni mtu ambaye ulipenda neno la Mungu, wewe ni mtu ambaye ulipenda ushirika na Wakristo wengine, lakini umefika mahali mambo hayo umeona ni kawaida kabisa, mambo hayo umeyachukua kuwa si kitu tena. Wewe ni mama ambaye ulikuwa ukifungua biashara yako, kabla ya mengine yote utaanza na maombi, utaiombea biashara yako, utaombea wafanyakazi wako, lakini leo umefika mahali unafungua duka lako na cha kwanza unachokifanya wewe ni kuangalia daftari la mauzo, wala sio kufuatilia habari ya kiroho na kushughulika na biashara yako. Hiyo ni hali ya hatari. Mama nikutie moyo amka, baba nikutie moyo amka. Na utaiona kwenye kitabu cha Galatia 3 mstari wa kwanza mpaka wa 4 pale Mtume Paulo anazungumza na Wagalatia, lakini leo anazungumza na mimi na wewe. Na kwenye mstari wa 3 utaona Mtume Paulo anauliza swali hapa, anasema, je, mmekuwa wajinga namna hii? Anasema baada ya kuanza katika roho mnataka kukamilishwa sasa katika mwili. Hawa ni watu ambao kuna kipindi walitembea katika moto wa Mungu, kuna kipindi walijali mambo ya Mungu, waliongozwa na Roho, walifanya mambo ya kiungu kwa shauku na kwa hamu kubwa, lakini imefika mahali ambapo wameanza kwenda kwa utaratibu na mazoea yao. Kuna ile hamu na shauku ya kiungu imeanza kupotea. Unapoona dalili hii, anza kushtuka. Unapoona wewe ni bora ukae uangalie movie ya masaa mawili na usiende ibada ya lisali moja, hiyo ni hali ya hatari mama. Unapoona ni bora ukae uangalie mpira na uache na ibada, hiyo ni hali ya hatari. Unapoona ni mtu ambaye ulizoea ukiamka asubuhi jambo la kwanza ulifanya ni kumuita Mungu, ni kumshukuru Mungu, ni kupiga magoti na kuhitaji neema ya Mungu ile siku hiyo. Lakini imefika mahali ambapo sasa hivi unaweza ukaamka na usiwe na msukumo wa kufanya chochote kwa habari ya Mungu. Una muda wa kumshukuru tena Mungu, una muda wa kumtafuta tena Mungu kwa habari ya asubuhi yako, na mambo yameenda kawaida. Nikutie moyo pale ambapo baba ulikuwa ni mtu ambaye mara zote ulikuwa ukiamka asubuhi jambo lako la kwanza ni kupitia maandiko. Huwezi kuamka, huwezi kuanza siku yako bila kuwa na andiko la siku, bila kuwa na maandiko ya siku. Lakini sasa imefika mahali unaamka na wala hujali. Cha kwanza ni kwenda kuoga na kupiga mswaki, na hujali kuhusu kumshukuru Mungu wala kuomba wewe na familia yako. Kama ni wanandoa, ilikuwa ni wakati ambao haiwezi mkafika siku mkaianza siku bila kushikana mikono na mke wako na watoto na mkaomba. Lakini sasa hivi imefika mahali hicho kitu hamna tena, na mmekipotezea na mmesahau. Niwatie moyo kama familia na kama mtu binafsi, una haja ya kuamka. Unapopoteza ile hamu na mambo ya kiungu, hiyo ni dalili ya hatari ya kuambia kwamba kuna changamoto, kuna shida imeingia ambayo ni muhimu sana ukae nayo sawa sawa. Lakini dalili ya pili ambayo utaiona pale ambapo mtu ama kanisa linapoa ama dalili ambayo itakuonyesha kwamba tunahitaji uamsho ni pale ambapo unapoteza furaha ya wokovu. Kupotea kwa furaha ya wokovu ni dalili kubwa sana ya kukuambia kwamba mama amka, kaka amka, baba amka. Imefika mahali wokovu huna furaha nao tena. Wokovu umegeuka, umekuwa ni kama mzigo fulani.
Wewe ni mtu ambaye sasa imefika mahali ambapo unaacha dhambi sio kwa sababu unamhofu Mungu, ni kwa sababu unajua tu watu wananifahamu nimeokoka. Sasa itakuwaje wakiniona nafanya jambo moja mbili tatu na watanishangaa, watanicheka. Kwa hiyo ile furaha ya kimahusiano yako na Mungu haipo. Na nikwambie ukweli ni kwamba Mungu anautarajia wokovu uwe ni mahusiano kati yetu sisi na yeye, iwe ni sehemu ya furaha kati yetu sisi na Mungu wetu aliye hai. Ninapofika mahali ambapo hii furaha hauioni tena, wokovu umegeuka kuwa ni mzigo kwenye maisha yako, hii ni dalili ya kukuambia kwamba kaka, amka. Utaiona kwenye Zaburi ile ya 51 mstari wa 11 na wa 12, mwandishi Daudi, mfalme Daudi anaandika kwenye mambo hapa, anasema usinitenge na uso wako, wala Roho wako Mtakatifu usiniondolee. Anasema unirudishie furaha ya wokovu wako. Kaka, iko furaha kwenye wokovu, iko furaha katika kukua na mahusiano yetu na Mungu sisi. Maana yake inafika mahali ambapo unajitenga na dhambi sio kwa sababu watu wasikushangae, lakini unajitenga na dhambi kwa sababu ya uzuri wa mahusiano ulionao na Mungu. Wokovu kwako unakuwa si mzigo, lakini unapofika mahali ambapo unaona wokovu umekuwa ni mzigo kwako, hii ni dalili ya kukuambia kwamba unahitaji kurudi kwenye msingi tena, unahitaji kurudi katika hali ile ya mahusiano yako na Mungu tena. Hiyo ni dalili ya muhimu sana ambayo ni muhimu sana ukaiangalia kama kanisa, lakini kama mtu binafsi pia. Lakini dalili ya tatu inayotuonyesha kwamba tunahitaji uamsho ni pale ambapo kupotea kwa njaa ya kuvuna nafsi na kuwaleta watu kwa Yesu. Unapoona njaa yako, shauku yako, hamu yako, msukumo wa kuvuna nafsi na kuwaleta watu kwa Yesu, ukiona hii hali imepotea, hii kaka inakwambia amka, kuna kitu hakiko sawa sawa. Kanisa ambalo inafika mahali ambapo hamna tena njaa ya kuwaleta watu kwa Yesu, hamna tena njaa ya kufanya mikutano, hamna tena njaa ya kufanya ushuhudiaji, hii ni dalili ya kwamba inawaambia kaka mchungaji, amka hapa. Wazee wa kanisa tuamke hapa, kuna kitu hakijakaa sawa sawa. Hii njaa inapoondoka, hilo ni jambo la hatari. Utaona kwenye kitabu kile cha Matendo ya Mitume mlango wa kwanza na mstari wa 8, andiko ambalo tumelitumia sana na kulisema mara nyingi sana. Inasema hivi: lakini mtapokea nguvu akisha kuajilia juu yenu Roho Mtakatifu. Angalia anachokisema hapa Bwana Yesu. Anasema nanyi mtakuwa mashahidi wangu. Kitu ambacho Mungu na Yesu anakisema hapa ni kwamba kipaumbele cha kwanza cha sisi kumpokea Roho Mtakatifu ndani ya maisha yetu, anasema cha kwanza mtakuwa mashahidi. Sio hata kwamba mtafungua biashara kubwa, sio hata kwamba mtaombea watu watafunguliwa na nini. Yote hayo ni mazuri, yote hayo ni ya muhimu, lakini Mungu Yesu anaonyesha kipaumbele cha kwanza. Anasema mtapopokea nguvu ya Roho Mtakatifu, cha kwanza nataka muwe mashahidi, anasema kuanzia Yerusalemu na hata mwisho wa nchi. Hicho ni kipaumbele cha kwanza cha Mungu. Huo ni mzigo wa Mungu, hiyo ni shauku ya Mungu, watu waokolewe, watu wamrudie yeye, watu warejeshwe kwenye familia ya mbinguni. Hivyo unapoona kwamba kuna hali ya kupoteza ile njaa ya kuwaleta watu kwa Yesu tena, hiyo ni dalili ya kukwambia hiyo ni hatari. Inapokuwa inafika mahali ambapo unaweza ukakaa na wenye dhambi na ukajisikia vizuri, comfortable kabisa. Unakaa na watu ambao hawajaokoka na uko comfortable kabisa, na mnapiga story wote, mmekaa changanyikeni, hata mtu akija hajui nani ameokoka nani hajaokoka. Hiyo ni hali ya hatari ya kukwambia mama, unahitaji kuamka, na Mungu akusaidie leo upokee neema ya kuinuka katika jina la Yesu Kristo. Lakini maana ya nne, dalili ya nne ya mwisho ya kuonyesha kwamba tunahitaji uamsho ni kwamba kupoteza ujasiri wa kuikemea dhambi hadharani. Hii nayo imekuwa ni changamoto. Unapoona kanisa, mchungaji, viongozi, mtu binafsi umepoteza ule ujasiri tena wa kuisema dhambi hadharani, hiyo ni hali ya hatari ya kuambia kwamba amka, kuna kitu hakijakaa sawa sawa. Utaona kwenye kitabu cha waraka wa kwanza Timotheo mlango wa 5 mstari wa 20, Mtume Paulo anaandika, anazungumza na kijana wake Timotheo, lakini anazungumza na mimi, anasema wale wadumuo kutenda dhambi wakemee mbele ya wote, ili na wengine waogope. Anasema wale wanaodumu kutenda dhambi, anasema usifumbe macho hapo, usipake dhambi ukaipaka rangi ukaifunika funika, usijibaraguze hapo mtu wa Mungu, usijibaraguze hapo mchungaji, usifunike funike hii hali mchungaji, usijikaze kwenye hii hali mchungaji. Nikutia moyo anasema hii ifike mahali hii dhambi uiseme ni dhambi. Dhambi inabaki kuwa ni dhambi, haijalishi utaipaka rangi na kuifanya ionekane ni njema kiasi gani. Uzinzi unabaki kuwa ni uzinzi, ulevi unabaki kuwa ni ulevi. Dhambi yoyote ambayo ni dhambi inatajwa kuwa ni dhambi, itabaki kuwa ni dhambi. Usifike mahali ukaifunika na kuweka mazingira kuonyesha kwamba unaipooza kwa namna fulani hivi. Inapofika mahali ambapo Huna ujasiri tena wa kuikemea dhambi na kuisema dhambi kama dhambi. Hiyo ni hali ya hatari ya kuonyesha kwamba tunahitaji kuamka. Nikutie moyo kufuatilia kwenye dalili ambazo zitafuata tena. Ziko dalili zingine ambazo zimebaki hapa kama dalili 8, nikutie moyo kuzifuata ili kwamba tuende pamoja na Mungu akubariki sana.